Waziri wa Nishati January Makamba amesema kuwa zinahitajika zaidi ya shilingi trilioni 7.4 ili kuunganisha umeme katika vitongoji vyote nchini. Aidha, amefafanua mikakati ya serikali ambayo itasaidia kufikiwa kwa lengo hilo. Makamba ametoa ufafanuzi huo wakati akijibu swali bungeni, ambapo ametaja baadhi ya mikakati hiyo kuwa ni pamoja na kutenga fedha trilioni 1.8 kwenye bajeti kila mwaka. Nyingine ni mfumo wa tozo kwenye mafuta kwa miaka 20 na nyingine ni kushirikisha kampuni kubwa kutekeleza suala hilo.
Kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupeleka umeme katika vijiji karibu vyote, na tunavyo vijiji 12,345 hapa nchini, na takriban vijiji vyote tutavimaliza itakapofika Disemba mwaka huu. Lakini katika vijiji hivyo tuna vitongoji 64,760, na katika vitongoji hivyo 64,000, vitongoji 37,610 havina umeme. Kwa hiyo vitongoji zaidi ya asilimia 58 havijafikiwa na umeme, wakati vijiji zaidi ya asilimia 80 vimepata umeme. Kwa tunafahamu kwamba manufaa ya umeme sio unapofika kijijini, ni pale unapowafikia watu. Sasa tumetazama mahitaji ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote ni karibu shilingi trilioni 7.4, na tumeangalia mahitaji ya urefu wa nyaya, idadi ya transformer na kila kitu, ili tuweze kufanya kazi hii ya kupeleka umeme katika vitongoji vyote kwa muda mfupi. Ndio kazi ambayo nilikuwa nimefanya tangu niingie katika nafasi hii. Sasa shida kubwa ni fedha. Kwa utaratibu wa tunavyopata fedha za REA sasa hivi, itachukua miaka 23 kumaliza vitongoji vyote. Sasa kama ndani ya serikali tunatafakari na tumekuja na option tatu, na hapo mbele tutaamua ni ipi tuende nayo. Option ya kwanza ni hii ya sasa hivi ambayo tunaendelea nayo, ambayo itachukua muda mrefu kama miaka 23. Option ya pili, ili tufanye ndani ya miaka 4, lazima tutenge kwenye budget karibu shilingi trilioni 1.8 kila mwaka kwa kazi hiyo. Option ya tatu ni kutoa hati fungani ya nishati vijijini, energy bond, ambayo mapato ya levy ya mafuta, ile petroleum levy ya shilingi 100 tuna ring fence kwa miaka 20, ambayo itatupa karibu shilingi trilioni 3, dola bilioni 3.1. Na ile bondi tunaipeleka sokoni, hizi pesa zote tunazipata sasa, lakini lazima tukubaliane kwamba chaji ya mafuta tutaipegi kwenye dola hiyo shilingi 100 kwa miaka 20. Na matumizi ya sasa hivi ya mafuta ni lita milioni 10 kwa siku. Kwa hiyo kwa miaka 20, na tunaamini matumizi yataongezeka kwa miaka 20, kwa hakika kabisa tutapata pesa za kulipa hiyo hati fungani. Option ya tatu ni kitu wanaita EPC plus F, Engineering, Procurement, Construction plus Financing, kwamba kampuni kubwa zinazoweza kupeleka umeme vijijini kwa mkupuo kwenye vitongoji zinakuja na proposal lakini na financing ambayo ni concessional, 1% kwa miaka 20. Tunaamini kwamba katika kutafakari hizo options tunaweza tukapata ambayo itakuwa ni nafuu kwa maana ya interest, lakini itatuwezesha kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote kwa kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo tutakapokamilisha kulifanyia hilo kazi, kufanyia kazi hilo jambo, tutakuja bungeni na kueleza ni option ipi ambayo tumeenda nayo.
Kutoka Dodoma, mimi ni Edwin Kamugisha.